Ulikuwa ni usiku mmoja ambao Adnan Mehdin alijawa na wasiwasi na ndipo wazo likamjia. Wazo ambalo lilikuwa liwe ni suluhisho kwa baadhi ya maswali ambayo alikosa majibu. Alidhani alikuwa akiugua ugonjwa uliotishia maisha yake.
I was always in furniture business. First of all, I should say I've been in this country for almost 33 years, and furniture business.
Nimekuwa siku zote katika biashara ya samani. Kwanza, ningependa kusema kwamba nimekuwa nchini Kenya kwa muda wa miaka 32 na nimefanya biashara hii.
So I used to buy my furniture from my home country, Turkey. I lived in Turkey for only 10 years and I've been in Kenya for 33 years, so I don't even know which one is my home country. I think home country is Kenya.
Awali, nilikuwa nikipata bidhaa hizi kutoka nchi ya Turkey.
In this fateful year, somewhere in 2009, 2010, I brought furniture from Turkey, and in that container, I was to have a mattress.
Vile vile, nimeishi Turkey kwa muda wa miaka 10 na nimeishi Kenya kwa miaka 32, kumaanisha kuwa sijui ni ipi nchi yangu asili. Japo, ninaweza sema Kenya ndipo nyumbani.
Container arrived. I was in Turkey on a business trip. My wife was here with a very important meeting.
Wakati fulani kati ya mwaka wa 2009 na 2010, nilinunua samani kutoka Turkey na ndani ya mzigo huo kulipaswa kuwa na godoro.
I started from Turkey and my wife offloaded the container and I got a call. There's no mattress.
Nilikuwa na mazoea ya kununua magodoro ya kulalia kutoka Turkey.
All along, I used to bring my mattress from Turkey and sleep on Turkish mattress. In this time, the mattress was not there, and my wife being a nice lady, she made it clear to me that I must get the mattress, and I said, I'm in Turkey, please go and buy it in Kenya.
Mzigo ulipofika nilikuwa Turkey kwa shughuli za kibiashara. Mke wangu alikuwa na akauchukua mzigo kisha nikapigiwa simu. Nilifahamishwa kuwa hakukuwa na godoro. Mke wangu aliamrisha kuwa ingenilazimu nitafute godoro kutoka Turkey.
She told me where. I said, find out. She went to a supermarket. Mattresses were being sold in the supermarket.
Mzozo ukaanza kutokota baina yangu na mke wangu.
I was in that meeting. She called back, being a man. I said, what is now? And she said, how can she buy the mattress? I said, what do you mean? She said, she was told to touch it.
Nilipomtaka anunue godoro kutoka hapa Kenya, hakujua pa kununua.
And this is exactly her words were, this is not tomato, this is not potato, I must try this mattress.
Nilipomwelekeza kwenye maduka makuu, hakupata thamani aliyotaka.
I said,
Sikupata utulivu mkutanoni kwani mke wangu alisalia kunipigia simu mara kwa mara akitaka nimweleze jinsi ya kutofautisha godoro bora kutoka kwa magodoro mengine.
ask them, because she said there's no facility to buy. And to cut the story short, she went through several other process and all those processes, like a mattress being orthopedic. She was told one mattress is orthopedic. And then she calls me and says, what do they mean one mattress is orthopedic? What about the others? And of course, being a man, I said, woman, I'm here in Turkey, buy the one they say and finalize the matter.
Nilirudi Kenya kutoka Turkey na miezi kadhaa baadaye nilimweleza nilitaka kumuona daktari kwani sikuwa nahisi vyema.
So I came back from Turkey and several months passed.
Aliniuliza sababu, nikamweleza kwamba kila ninapofika ofisini, ikitimia kati ya saa 4 na saa 5, najipata kulemewa na usingizi.
One day morning, I told her, I can't I don't feel well. She asked why. And I said, I go to the office by 10, 11, I am falling asleep.
Huenda ikawa naugua kisukari kwa sababu kunayo historia ya ugonjwa hili katika familia yetu na ile ya upande wa mke wangu.
So I don't know whether I'm getting diabetics because there's a history of diabetics in the family.
Mke wangu hujitia udaktari sana.
And my wife, being my wife, she is like a licensed doctor, doctor without degree.
Daktari asiye na cheti wala kusoma.
She said, no, no, don't be silly, you are not sick, you are not sleeping well.
Alijibu kuwa shida ilikuwa ni kutolala vizuri.
Wakati aligundua kuwa godoro ndilo alilohitaji ili awe na usiku mwanana, akampigia mzalishaji wa magodoro mmoja ambaye alikuwa ni rafiki yake. Lakini jibu alilolipata halikumridhisha na akaamua kuchukua hatua.
I immediately noticed what the problem is.
Mara tu niligundua tatizo lilikuwa lipi.
I got a knife, cut the mattress and checked inside.
Nikachukua kisu na kulikata godoro na kuangalia ndani na ndipo nikafanya uamuzi wa kuzalisha Wakenya magodoro ya thamani.
And I made a decision to produce mattresses and to give Kenyans proper high quality mattress.
Na ni katika ujio huu ambapo kiwanda cha uzalishaji cha Dr.Mattress kilizaliwa, huku kikiwa na bidhaa za aina yake.
When we started, almost 90% of our raw material we were sourcing from outside. Now we can say proudly almost 75 to 80% we are producing locally, but still the raw material of that, what we produce, for example, springs, we do the latest technology pocket springs, and this is actually latest technology all over the world now.
Tulipoanza kampuni hii, karibu asilimia 90 ya malighafi tulikuwa tunanunua kutoka nje. Ila, hii leo twajivunia kuwa kati ya asilimia 75 na 80 ya malighafi tunazalisha humu nchini.
This is what is being used. In order to produce pocket springs, we have to buy wire.
And we are not able to get that quality wire with the necessary high carbon rating, having proper tensile properties.
Japo malighafi ya kuundia springi bado tunaangazia nje ya nchi kwa mataifa kama Turkey, Ujerumani au Uhispania.
We have to import it from either Turkey or Germany or Spain.
Licha ya kuwa na wazo lenye thamani kama hili, Adnan anajuta kuwa kunayo changamoto kubwa sana ya kupata malighafi kutoka humu nchini.
I don't want to say that government should give incentives.
Sitaki kusema kuwa serikali ya Kenya lazima ipeane vivutio, lakini nchi nyingi duniani nzima hupatia wazalishaji wa viwanda vituo kama vile ardhi ya bure ya kujengea viwanda.
I am not going to put my nose in government's money and government's thing, but in the rest of the world, people like us get incentive in terms of we might get land and build our factory on it to impact to the locals around. You know, we got into fully manufacturing in 1999, 2015, though the company started in 2012, 2013, but our full manufacturing, full-fledged manufacturing was from 2015 January.
Hii pia inaathiri watu wanaopata ajira kutoka kampuni hizi. Tulipoanza, tulikuwa na wafanyikazi 20.
In 3 years, we came to 250, and there's no reason why we cannot be 2,500.
Miaka 4 baadaye wakiwa 250.
But that is now with what you are asking.
Sioni kwa nini hatuwezi ajiri watu 2,500.
Producing fabric here, producing the wire here. Yeah.
Uzalishaji humu nchini si mgumu ila kuzalisha springi na vitambaa vya godoro una gharama kuu.
But for this, there's a lot of finance involved. But it's not a difficult thing. If the rest of the world is doing, why can't we not do it here? Yeah.
Kulingana naye, wazalishaji wa humu nchini wana ari ya kutengeneza mali, lakini kutokana na kutozwa ushuru wa juu, muda mrefu wa kuaguliwa kwa bidhaa bandarini na kwa jumla gharama ya uzalishaji ya juu hufanya mwezekaji mpya kukata tamaa.
Devolution is like Kenya shooting its own feet.
Na je, ugatuzi umeathiri biashara yake kivipi?
Ugatuzi umetuathiri pakubwa.
Wakati mwingine ni changamoto kubwa kutojua ni kipi haswa idara ya forodha inahitaji kutoka kwa mzalishaji.
There's a confusion. There's a confusion in terms of if I bring chemicals, we have very good support from government. We pay no duty. But if I bring mattress fabric to my mattresses, which is not available in this part of the world because we use very unique mattress fabric, we use organic mattress fabrics, we use fabrics made of bamboo, we use fabric made of aloe vera. Unfortunately, we are hit with very heavy duty rates. It's working to 25, 29% now.
Tukileta vitu kutoka nje ya nchi, serikali ya Kenya hatulipi ushuru.
Other excise rates, our cost is reaching all the way to and this is going to hinder our exportation.
Lakini tukileta vitambaa vya kutengeneza godoro, tunalipishwa ushuru ulio juu sana.
Katika harakati za kupunguza mzigo wa bei ya kuagiza bidhaa kutoka nje, Adnan anakiri kuwa taasisi za kutoa mikopo zimewasaidia pakubwa.
Of recently, the government has been doing some good things. I must comment on the good work KEBS.
Serikali imekuwa ikifanya mambo mazuri sana.
They have been quite helpful. We are able to go to Kenya Bureau of Standards.
Shirika la KEBS linatusaidia na mawaidha na kimawazo.
They are willing to listen to us, to our technologies, and they are very transparent. They even allow us to go into their laboratories and see.
Kwa vile KEBS wanaturuhusu kuingia kwenye maabara yao, ni ishara kuwa wana uwazi pia.
I must thank to We are a member of Kenya Association of Manufacturers.
Serikali inajaribu lakini safari bado ndefu.
They really try hard. Government itself, Kenya being a young country, I think they are trying, but there's a long way to go.
Bei ya juu ya kuagiza malighafi kutoka nje ya nchi huongeza bei ya bidhaa zifikapo sokoni ili mzalishaji apate faida. Adnan anapuuza dhana ya wengi kuwa bidhaa zake ni ghali mno, jambo ambalo analihusisha na ile huduma ambayo anatoa kwa wateja wake kwenye maduka ya kusambaza magodoro ya Dr.Mattress.
We are certified by the most prestigious certification bodies in the world. This certificate proves that we take care of health, we take care of human life, we don't use any health hazardous, or if I'm pronouncing properly, components, and we are able to export anywhere else in the world.
Kampuni yetu imethibitishwa, ishara kwamba tunatilia maanani kanuni zinazohitajika.
Yeah.
I just want to tell you that this company
Sasa tunaweza tukahamisha bidhaa zetu kwa nchi yoyote dunia nzima.
Yeah. And it is being done by Kenyans. That's where the magic is.
Beatrice Thu ni meneja mratibu katika kiwanda hiki. Anakiri kuwa ni vizuri kuwapa wateja fursa ya kujaribu bidhaa zao kabla ya kufanya maamuzi ya kununua.
If you create a culture of respect, something that I learned when I come here, we refer to each other as Miss So-and-so, Mr. So-and-so. We don't refer to each other as Beatrice or so. So even if it's my junior, I am required myself.
Nilijifunza kuwa heshima ni jambo la muhimu sana hapa kazini.
Mr. Kennedy, I'm required to use that.
Sisi hufahamiana kama bwana fulani wa fulani au bi fulani wa fulani, ila sio kwa majina yetu ya kwanza ili kudumisha heshima.
So it's a culture that you create, and that culture, regardless of the age, So if the culture is right,
Iwapo tamaduni hii ni sawa, basi amani itakuwepo. Adnan anafanya ombi kwa serikali iweke mikakati thabiti ili kumfaa mwananchi wa kawaida.
If we clean in front of our house and if the rest of the neighbors cleans
Kwa sababu umoja ni nguvu, mwisho wa siku kila jambo litakuwa shwari.
this way, if I am enabling my workers to purchase other products, other companies' products, because I have enabled 250 people.
Ninapoangalia uchumi kwa njia hii na iwapo nitawezesha wafanyikazi wangu kujikimu kimaisha, basi nitakuwa nimechangia pakubwa katika uchumi wa nchi.
Yote tisa kumi na muhimu zaidi ni kuwa hivi ndivyo mchakato wa kuzalisha magodoro na mito ulivyofanikiwa. Hatua ya kwanza ni kutengeneza springi.
As you will see, they're quite hot. It's a
Chombo hiki hupitishwa katika mazingira yenye moto
Yeah, to make it tensile so it doesn't crush. Yeah. Before heat treatment, if you compress on the coil, it doesn't come back.
na kama unavyoona ndiyo sababu hakibadilishi umbo lake.
So it comes back to a different material. But once it's specially treated, then you cannot change the height of the spring.
Hatimaye, springi zinaunganishwa kwa kutumia gundi. Springi zilizounganishwa sasa zipo tayari kutumika. Haipo haja ya kuzikausha kwani gundi inayotumika hukauka kwa haraka. Tunakwenda mapumzikoni, tutarejea tena hivi punde, usiende mbali.